Mashindano ya kitaifa ya kuogelea yalifika tamati leo hii huku zaidi ya waogeleaji 400 kutoka kote nchini na nchi jirani wakishiriki. Mashindano haya yalitumika kuteua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya kuogelea kwa chipukizi yatakayoandaliwa jijini Cairo huko nchini Misri mwaka huu na mashindano ya dunia ambayo yameratibiwa kuandaliwa huko nchini Singapore.
Broke a record for 200 meters butterfly. I am going to start doing 50 meters butterfly soon. I feel really happy breaking a record, and I want to thank my coaches and my team captain.
Kenya has a 50-meter pool, and I train on a 25-meter pool, so it was kind of difficult for me to maintain that. And second of all, it was because of how cold Kenya is. It's different from where I come from. It's really hot. So yeah, those are the challenging part.
Heat number 13.
Tunanuia kuchagua wasichana 26 na wavulana 26 ambao wataweza kuingia kambini kuanzia wiki mbili baada ya uchaguzi, kwa vile lazima tuweke mikakati ya kuweza kupata kidimbwi ambacho wote wanaweza kuja waweze kufanya mazoezi wakiwa pamoja.
Now, swimmers for heat number 13. Swimmers for heat number 13, ladies and gentlemen. In lane number 8, number 8.
The main thing is we're looking at would be swimmers should have at least 500 FINA points or World Aquatic points. So this is normally based on what the world record is, and they have a formula which able to calculate the number of FINA points. Because it's a juniors event, we're looking for a minimum of 500 FINA points.
Right, as we get to heat number 8, it's going to be the final heat of the butterfly. So we have the